Black Rhino Academy ni shule iliyoko wilaya ya Karatu, nje kidogo tu ya mji wa Karatu, karibu na Ngorongoro Crater mkoani Arusha.
Ukijaribu kuangalia kwa wazazi wengi wanatamani kufanya watoto washindane dunia, lakini kiwango cha hela walichonacho ni tofauti. Maana ya kuanzisha hii ni kuwafanya pia badala ya kupeleka kwenye shule ambayo inachaji ghali, zile gharama wanazoshindwa, wamlete hapa.
Sisi tunafuata curriculum ya International ambayo ni Cambridge curriculum, na tumefocus zaidi kwenye masomo matatu ambayo ni English, Mathematics na Science. Mtu ambaye anajua somo la science, mtu anayejua hesabu, mtu anayejua Kiingereza ni mtu mwenye nafasi kubwa sana duniani.
Tutakuwa na huduma ya kusaidia mzazi yeyote atakayekaa na sisi akajaribu kuongea na sisi akaonyesha kipato chake, mwenye nia ya kumfanya mtoto wake kuwa na elimu bora. Kama kuna uwezekano wa kumsaidia tutajitahidi, na ndilo lengo letu, ndio maana ya kufungua hili.
Wanaofanya elimu iwe nzuri shuleni ni walimu kwanza. Tumewatengeneza kwanza walimu, tukahakikisha kwamba wameiva vizuri kwa kufundisha shule ya kimataifa, na tunawatengeneza kwa kuwapa training. Kama mtoto discipline yake, nidhamu yake haiko sawa, hata umweleze kitu gani hataweza kuelewa. Kwa hivi tumewafundisha walimu wetu kwamba kitu cha kwanza kabisa kabla hujaanza kufundisha ni kutengeneza classroom management. Uwe na sheria na procedure zake. Mwalimu ambaye hana sheria au procedure ni sawa na askari anaenda vitani bila silaha. Na tumewashauri sana walimu, hakuna kutumia corporal punishment. Hiyo kabisa kabisa haipo. Tuna masomo nje ya masomo yale muhimu ya kufundisha. Kwa sasa hivi tuna somo la PE ambazo ni physical education, na tuna arts na music ambayo ni ya muhimu sana kwa wanafunzi.
Ulinzi wa mji huu ni mzuri, lakini sisi binafsi tuna ulinzi mzuri, tuna kamera kila mahali, tuna maaskari waliobobea.
Shule yetu ni ya boarding na day, na tunapokea watoto kuanzia darasa la kwanza. Mabweni yetu ni mazuri sana, mazuri mno. Tuna kila kitu ndani: vitanda, magodoro, mashuka na mablanketi. Hakuna mtu kuja na blanketi, hakuna kuja na godoro. Na humo humo ndani kuna chumba cha matron na kuna chumba cha wagonjwa. Kama mtoto ameugua, hapaswi kulala na wenzake, anaenda kukaa chumba kilichoko karibu na matron kusudi, au patron kusudi apate care zaidi.
Tunaamini tutatengeneza watoto ambao watashindana kimataifa, kuja kuwa viongozi bora, kuja kuwa wazazi bora.
Mazingira yetu ni mazingira rafiki sana kwa kujifunza na kufundisha, na tunawapa walimu wetu na wanafunzi mahitaji yote wanaohitaji kujifunza ndani na nje ya darasa. Kwa hivyo mimi nawashawishi sana na nawashauri, leteni watoto, mazingira mazuri mno, walimu wazuri, kila kitu kipo kwa ajili ya watoto, maana tunataka tupate watoto waliopata elimu iliyochujwa vizuri yenye nguvu ya kusaidia hili taifa liendelee zaidi.